Upande wa mashtaka kupitia wakili wa serikali Vera Hamisi uliwasilisha ombi la kuachiliwa kwa watu 11 waliokumbwa na tuhuma ya kushiriki kwenye sakata ya pili ya NYS ambapo mamilioni ya fedha za umma zilipotea kwa njia za kifisadi. Hamisi alielezea hakimu mkuu wa kupambana na ufisadi Peter Ooko kuwa 11 hao hawakuhusika kwenye kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 60.5 kutoka shirika hilo la NYS. Mashtaka dhidi ya naibu wa mkurugenzi mkuu wa NYS wa awali Sami Michuki, Rogers Nzioka, Simon Kanyi, Stephen Riungu na wengine wanane yameondolewa kwa mujibu wa sehemu ya 88 ya utaratibu wa jinai, ikimaanisha kuwa iwapo serikali itapata ushahidi wowote kuhusiana na watuhumiwa hao, basi watafikishwa mbele ya mahakama kwa mashtaka. Wakati huo huo, katibu mkuu wa awali wa masuala ya vijana Lilian Omolo pamoja na mkurugenzi wa zamani wa NYS Richard Ndubai na kampuni tatu na watuhumiwa wengine 28 wanakabiliwa na mashtaka ya ufisadi katika idara ya NYS ambapo mamilioni ya pesa zilipotea. Kesi zao zitasikizwa hapo kesho. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.